Hello, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Kumbuka subscribe yako moja inasababisha kutengeneza video hii, na kumbuka like yako moja inasababisha video hii kwenda mbali zaidi, na kumbuka kushare kwako kutasababisha kutengenezwa kwa content nyingi zenye kufanana na hizi. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Na leo tunaenda kuangalia how men can be attractive, yaani jinsi gani mwanaume anaweza kawa mwenye mvuto au mwenye kuvutia. Inaweza ikawa labda isiwe, inaweza ikawa ni ngeni kwako masikioni, kwa nini mwanaume awe anavutia na nini, lakini kuna namna a gentleman, a real gentleman lazima awe na mvuto. Na ni pointi zipi za kuzingatia ili uwe mtu mwenye mvuto, mtu mwenye kuvutia. Hivyo kaa nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho. Asante. Na pointi namba 1 bila kupoteza muda ni mwanaume msafi na nadhifu, a man who is smart. Hivyo ukiwa nadhifu na ni msafi ni rahisi sana kuvutika mbele mwa watu. Hivyo unatakiwa uwe msafi na nadhifu, ni rahisi sana kuonekanika. Vile vile pointi namba 2 ni uwe unafanya mazoezi, yani regular exercises. Ukiwa na mtu wa physical exercise mara nyingi, hivyo unasababisha mwili wako kuwa very presentable, hivyo kuwa kunasababisha kuwavutia watu wengi. Hivyo inashauriwa zaidi uwe very very mtu wa kufanya mazoezi. Usisahau sana mazoezi, hivyo inakusababisha unakuwa very attractive. Unakuwa attractive kwa kufanya mazoezi. Hivyo usisahau sana katika physical exercise, huwa inasaidia sana. Na pointi namba 3 ni kujiamini, kuwa na confidence. Hiyo confidence inakusaidia pale unapozungumza, pale unapoongea, jinsi unapokutana na watu, hivyo itakusaidia sana kujengea mvuto kwa watu, jinsi unavyojiamini, na watu wengi watatamani kuwa kama wewe. Hivyo usisahau sana eneo la kujiamini, kwani kufanya hivyo, yani kufanya hivyo kujiamini, yani kuwa na confidence kutakusaidia sana wakati unazungumza, watu kukusikiliza kwa makini na vile kukusikiliza hoja yako, kwa sababu unakuwa sio mtu wa kuogopa. Hivyo basi itakusaidia sana either katika interview, either katika mahusiano yako kama unajiamini. Pointi namba 4 ni kuwa na malengo, yani goals, focus, future. A good man should have a good future. Yani mwanaume yule mzuri lazima awe na future nzuri. Hivyo katika kupambana kwako hakikisha kabisa unakuwa na goals. Either ni mwanamke, either ni watu baki wanakuangalia, watakuwa very attracted na your goals. Utasikia story mbalimbali zikikupamba na kukuelezea vizuri kama una malengo na yale malengo ukayakamilisha. Hivyo kuwa na malengo ni zaidi sana watu kuja kwako kuchukua idea na vitu vingine. Hivyo hakikisha kabisa unakuwa na malengo yako binafsi. Malengo yako binafsi vile vile. Katika hayo malengo yako hakikisha pia unayafanyia kazi. So unakuwa ni mtu wa kuishia kusema kwamba una malengo, una malengo, una malengo then haufanyii kazi. Hivyo watu watasema ni mtu tu wa mipango peke yake bila ya kuyafanyia kazi. Hivyo utakuwa unapoteza mvuto. Lakini ukiwa na malengo kisha unayafanyia kazi, ndio jinsi gani unaendelea kuongeza mvuto zaidi kwa watu. Binafsi, malengo yako binafsi vile vile. Katika hayo malengo yako hakikisha pia unayafanyia kazi. Vile vile naweza kaongezea kwamba kuna loyalty, uaminifu. Mwanaume lazima uwe mtu kama, naamini kwamba lazima uwe mtu mwaminifu, loyalty either katika mahusiano yako na kila kitu, you must be loyal kwenye relationship yako.
Lazima uwe loyal. Hivyo ukiwa loyalty unasababisha kuwa very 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 attracted, na hilo usije ukalisahau. Vile vile pointi ambayo pia ni ya muhimu sana ambaye kidogo ni sahau ni mwanaume ambaye anaongea maneno machache, you speak less. Yani make sure that a good man, ili uwe very attractive, you should have an ability to speak less. Unaongea kidogo, matendo yanakuwa kwa wingi zaidi. Hivyo make sure usiwe mtu mwongeaji kupitiliza. Vile vile pointi ambayo pia ni ya muhimu sana ambaye kidogo ni sahau, kuna mengi sana ya mwanaume kuwa attractive, lakini hatuwezi tukayamaliza yote, lakini make sure unazingatia hayo, kuwa na confidence. Mwanaume ili pia uwe na muonekano mzuri, ukiachana na ule usafi, lazima uwe na uwezo pia wa kuvaa vizuri, ability to dress well. Hiyo itakusaidia pia kuongeza muonekano wako na kuwa very attractive kwenye macho ya watu. Hivyo ni kuombe kabisa usubscribe, pia ulike hii video, pia comment hapo chini kama una lolote la kuchangia kuongezea sana video hii. Asante, mpaka wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante.